Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, bado tuendelea na masala ya kuelezea umuhimu wa khushui ndani ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameumba viumbe, kabla hajamuumba mwanadamu, tulitanguliwa sisi na malaika, tukatanguliwa na majini. Lakini alipotaka kutuumba sisi wanadamu, alifanya dibeti na malaika. Malaika kwa kutoelewa siri na hikma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aitaka kwa binadamu, wao waliangalia upande mmoja tu wa kuwa atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, na wewe ya Rabbi watakawaja wa kukuumba, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, si wewe wataka ibada, khalas sisi tutakuabudu, lakini hao utakao kuwaleta hawatokuabudu vile itakiwavyo, bali wataleta uharibifu, watafanya ufisadi. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Hapa kuna nukta muhimu sana, nayo ni kuwa ufisadi ni ubaya kuliko kuua, kwa sababu kila uwaye ni fasidi. Unaona, Mwenyezi Mungu ametanguliza atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, kwamba sababu kubwa ya watu kuua ni kuwa mafisadi. Ni hatari. Ufisadi ni kitu kibaya sana, lakini umekithiri mpaka umekuwa ukitaja ufisadi umetaja kama kitu cha kawaida tu, lakini ndio kitu kibaya. Malaika sifa mbaya waliotupa sisi binadamu ya kwanza ni kuwa sisi mafisadi kabla ya kuwa sisi wauaji. Atajalu fiha man yufsidu fiha, hapo ardhini watafanya ufisadi, kisha huo ufisadi utawapelekea kwa kutaka kuhifadhi ufisadi, wayasfiku dima, mpaka wawe ni watu wenye kutawanya damu. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja wajua wao watakuwa ni wakweli wapigana na ufisadi, ni wakweli wapigana na utawanyaji damu. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika ikawa hawana budi ila ni kusalimu amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwathibitishia malaika kwamba hichi kiumbe ambacho kwamba mimi nilikuwa nimewauliza nataka ni kiumbe kukiumba, angalia kina miza, kina vitu special ambavyo kwamba nyinyi hamuna. Akawafanyia mtihani ambao kwamba yeye Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga wasifaulu katika mtihani kama hunu, na akaujalia mtihani kama hunu ukawa ni rahisi kwa kwetu sisi binadamu, kwa baba yetu Nabii Allahi Adam. Baada ya hapo, kwa kuwa wao walikuwa wametanguliwa, wameshindwa kielimu, wakaambiwa wampe zawadi ya heshima ya hii ya kuwatungulia kielimu, wakaamrishwa wamsujudie Adam. Na hii ni sijida, sio sijida ya ibada. Ama sijida ya ibada ni haramu, na Mungu hawezi kuamrisha haramu. Huwezi kunena ilikuwa ni halali, la, asli hii ilikuwa sio sijida ya ibada. Malaika hawakumsujudia Adam kwa nia ya ibada, walimsujudia Adam kwa nia ya ihtiram, bas heshima. Na ndipo wewe kwanza usimhukumu mtu. Ukimwona mtu amesujudu au ameinama mbele ya mtu, uangalie ameinama ni ibada au ameinama ni heshima. Tusihukumiane jamanini, itikadi iko ndani ya moyo. Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha jambo ambalo kwamba ni haramu, lakini hii iliamrishwa ni takrim, heshima. Ingawa hufai wewe pia hata kumsujudia mtu kwa heshima ni haramu, lakini si shirki wala si kufru. Lao mtu akakwambia bwana, kweli mimi nimesujudu, lakini sikumsujudia kwa ajili ya ibada, Nimemsujudia kwa kumuheshimu, tutamwambia umemuasi Mwenyezi Mungu, lakini hukumshirikisha Mwenyezi Mungu wala hukumkufuru Mwenyezi Mungu. Kufuru ni kumsujudia mtu kama unavyomsujudia nani? Allah. Hii ndio kufuru. Yoyote atakaye kumuinamia mtu kwa nia ya kuwa yeye wamwabudu, tutamwambia amefanya ukafiri. Lakini ameinama ni ihtiram, tutamwambia hafai, hili jambo halifai, ni haramu ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akilifanya ala wajhi taabudi, kwa njia ya kuwa yafanya ni ibada, hapo tutamwambia ni haramu. Walipoamrishwa malaika wakasujudu, kwa bakhti kulikuwa kuna kiumbe si malaika, lakini kwa zile amali aliyokuwa akizifanya njema mpaka akawa amemiksiwa na malaika, naye ni Ibilisi. Ibilisi akakataa kusujudu, na hakuna lilomfanya yeye asujudu ila kibri, ana khairun minhu. Na ndio mtu wa kwanza alosema kilima cha ana, mimi, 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 mimi. Na ndio Mtume swalla sallam alikuwa hapendi kilima kama hichi, mimi, mimi, al-ana, mimi, mimi nimefanya kadhaa, mimi nimefanya kadhaa, mimi, si kilima kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ibilisi kukataa kilima kama kitendo kama hichi cha akifanya pamoja na malaika, ikabidi atolewe peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya tarehe ndefu iliyompitia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ikawa sisi tushuke kwenye ardhi. Sisi tukaekewa ibada ya swala. Ibada ya swala haikuja kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake, ni kuanzia Nabii Allahi Adam swala iko. Ibilisi akaona mimi nilikataa sijida moja, sijida yenyewe si ya Mungu, ni ya kumsujudia Adam, nimetolewa peponi. Huyo mwanadamu atakuja asujudu kila siku kumsujudia Allah ili aingie peponi. Yatakuwaje mambo kama haya? Sitokufa peke yangu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, la aghwiyannahum ajma'in, na mimi nitawapoteza. Na katika mapotevu makubwa ambao kwamba Ibilisi yajitahidi kumpoteza mwanadamu ni kumfanya asimuabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na anaposhindwa akawa mja lazima aje amwabudu. Sema la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, sitochoka, nitawajia upande wa mbele, upande wa nyuma, upande wa kulia, upande wa kushoto, kusudi akushawishi wewe. Wewe umekuja umetawadha, hakuachi kwenye kutawadha, atakushawishi akukumbushe hili na lile, akufanye uonane na jamaa ndio uzungumze naye. Alhasili wewe kwenye kutawadha, iwe wewe watawadha ni mwili, lakini moyo hauko katika kutawadha. Umemshinda ukatawadha ukamaliza, maana atakukumbusha toka bwana, nenda, utarudi baadaye, utawahi swala. Umemshinda ukaendelea, ukija wataka kuswali, hata ukifunga swala pale unaposema Allahu Akbar anakimbia. Hakuna kitu kimfukuzacho Ibilisi shetani kama takbira. Lakini ukimaliza kusema takbira yuarudi, hakuachi. Huyu atakwenda atasujudu, huyu simuachi mimi. Ndiyo ikawa ndani ya swala ni muhimu sasa khushui. Khushui ni kupigana na fikra za moyo, hadithu nafsi, mazungumzo ya nafsi yako, ili wewe uwe utahudhuria hudhuri iliyokuwa kamili. Na ndiyo kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona bwana yuwaswali, lakini yule anayeswali mara anajishika huku, mara anajikuna huku. Kama kwa lugha ya sasa leo wengi wanaoswali mara kutengeza kanzu, mara kutengeza fulana, mara kutengeza shati. Wewe sasa waswali, wewe uko kwenye pankulewaje hiyo fashion show nini? Ibilisi hakuachi. Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, lau khashaa qalbu hadha la sakanat jawarihuhu, lau moyo wake huu ungekuwa uko kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, una khushui, basi hivi viungo vingekuwa vimetulia. Asli ya viungo kutaharaki ni kwamba wewe huna concentration na lile jambo, lakini ukiwa una khushui katika jambo, mbu atakuuma usiwe na habari. Zaidi ya mbu aweza akakuuma na wewe huna habari.
Joto hulisikii, baridi hulisikii, mpaka mwili hufakotezi. Sijui mnahitaji nyinyi kufakotezi, yani hufaganzi. Ukaona ukiinuka, guu halifanyi kazi. Ulikuwa wapi mpaka guu likakosa hisia? Kwa sababu ulikuwa mahala akili yako, mawazo yako yote yako hapo. Simu huita, kengele hupijwa, zote huzisikii. Mwanao amekusimamia ba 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 mpaka ukishtua, ha? Uko wapi wewe? Umekuwa duko? La, hakuwa duko, lakini akili na mawazo na fikra zote amezeeka kwenye kile kitu. Sasa na wewe Ibilisi hataki uwe kwenye swala ufikie hadi namna hii, ndio akawa yeye sasa atakuja ndani ya swala akushawishi. Ndio ikawekwa lubu swala, kiini cha swala ni khushui. Lakini hizi khushui, kuna khushui mbili. Kuna khushui ya tasannui, kujifanyisha. Kuna watu wakiswali ukamwona amejipinda namna hii. Khushui haiko kwenye viungo. Khushui iko mahala gani? Iko kwenye moyo. Na Sayyidina Umar alimuona mtu yuwaswali akamwambia, hey ya hadha, Mwenyezi Mungu hataki khushui ya munafikina. Viungo vina khushui lakini moyo uko mbali. Sema moyo wako. Na kawaida moyo ukiwa na khushui viungo lazima vitaitika, lakini waweza kujifanya ukaonekana mtu akaona mashallah, mwangalie ule aswalio, he, tafikiri malaika, kumbe ni viungo tu, moyo yeye hupanga akipangua. Kwa hiyo tutakuja tuelezee ni namna gani insha Allah taala tutapata khushui, kwa maana ya khushui sio khushu'un nifaq. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.